Handsome, charming gentleman approached me and he told me how much he loves me.
Even no one could have noticed that the both of you have been in a relationship. Mmekuwa mkipendana chini ya maji tu.
You know our mission is to prevent Kadusko from destroying the relationship between Madam Sharon and Mr. Odundo.
Yes.
So akikuja umwambie hii plan, atadhani ni ya kumsaidia kudestroy the relationship. But the fact is, hii plan ni ya kufanya Kadusko na Chantel waingie kwa shida.
Ukasema tukidnap mzae. Na nimeshaona sense una make. Lakini sasa tukimkidnap ati tena tumtoe nguo nivae.
Guys, mi mzazi wangu angekuwa anafunza kwa hii shule, ningekuwa nimeshaacha shule kitambo sana, kitambo. Because I don't think I can survive in a school where I have a parent who is a teacher.
Kama Kadusko na Chantel wana manage kusomea hii shule na wazazi wao ni walimu, basi pia wewe unge manage kusomea shule ambayo mzazi wako ni mwalimu. Isitoshe, mimi sioni ugumu wote kabisa. Ama vipi Chantel?
Guys, to be honest, it's not easy kusomea shule yenye mzazi wako ni mwalimu because haunanga freedom. Huyo mzazi atashinda kikumonita kila saa.
Lakini Chantel, tuambieni ukweli. Kadusko tabia zake na mienendo yake inafanana na mtu ambaye anatambua kuwa Mr. Odundo ni babake na bado ni mwalimu kwa hii shule. Ha? Tuambieni ukweli.
Jonte, tushafika. Fungua mlango, fungua mlango. Changamka, changamka ni mzito huya.
Leta.
Jonte. Jonte. Jonte, nini inaendelea Jonte? Ha? Mbona mmengisha Mr. Odundo ndani ya store?
Hii story haikuhusu. Shughulika na maisha yako.
We Jonte, how do you tell Mustafa to shughulika with his own maisha while everyone here have witnessed you and Kadusko taking Mr. Odundo right to the store while he's unconscious?
Otieno, mind your own business.
Cha kushinda umeniongelesha kizungu wewe na unapatanga hapa ma e.
Ndio maana inaitwa English.
Wewe usijibizane na mimi, nitakufinya mimi, wewe. Misirika yako unasikia? Hebu tuambie mbona mmeingisha Mr. Odundo kwa hiyo store? Mustafa, si ni mtu naongelesha wewe. Si ni wewe naongelesha? Hebu tuambie.
Jonte, ni nini inaendelea?
Wenzangu, hapa ni kama tunaongelesha bubu mwenye sauti ya ufizi. Kadusko! Kadusko!
Wewe, nini mbaya?
Fungua Kadusko.
Cheki Jonte.
Eh.
Unifungulie hapo. Eh?
Hey!
Eh? Eh?
Wewe!
Wewe!
Hey!
Wewe!
Hey!
Ona, ona wewe, ona.
Ay, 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 ay.
Ona wewe.
Noma sana.
Eh?
Eish!
Niko aje?
Nakwambia uko fiti, uko sawa, uko chonjo.
Niko sululu. Niko sululu.
Hey, nakwambia hata mwanafunzi ni ukama nje kwa hii class, anaweza dhani wewe ni mwalimu.
Eh. Walai.
Uko fiti. Hey, sharpshooter.
Sema cheki.
Ay, ay.
Ona fitting.
We.
Ona fitting. Ujua nimenyang'anya hadi kaboksa.
Umejidunga ka boxer.
Eh.
We nakwambia imekutoa.
Alafu unajua mbona inatosha hivi?
Eh.
Ni kwa sababu mzae wangu mimi ndo nilimletea hii suti.
Wewe ndio ulimletea.
Nilimbuyia siku ya birthday.
Eh, lakini no.
Imeweza mauano.
Eh, imeweza. Eh.
Chantel, si ukama hapa nje tu nikakwambia kitu.
Kadusko, mbona umevaa nguo za Mr. Odundo?
Chantel, tuende hapa nje nitakuexplainia.
Mwexplainie papa hapa. We also want to know the reason.
Otieno!
Nini?
Yaani unaongea nikiongea? Wewe Otieno, Jonte amekuambia vizuri. Mind your own business.
Shut up! This is also my business. Unasikia? Mr. Odundo is our class teacher and you need to tell us mbona umemwingisha ndani ya store ukavaa nguo zake? Ha?
He's your class teacher, lakini he's my father.
Yes.
Unasikia? Mr. Odundo ni babangu. Kwa hivyo naweza fanya naye kitu yote yenye nataka. You don't have any relationship with Mr. Odundo. The only relationship that you have with him ni ati yeye ni teacher wako. So mimi, his blood is flowing through me. Wewe nini flow ndani yako? Masomo peke yako. So you have the right to remain silent. Wachana maisha ya familia yangu, shughulika na maisha yako. Muangalie, look at you. Digestive system.
Omena.
Chantel, come tuende nje. Dakika tu moja, dakika tu moja. Dakika moja tu. Wacha apite.
Toka!
Huyu boy nini namsumbuanga? Nini nasumbuanga hiki boy? Na kwanza nimesikia amekuongelesha vibaya.
Bana.
Unaongelesha Jonte vibaya wewe? Si nilikuonya? Si nilikuonya Otieno wewe? Taniona. Ni pesa hii niko na suti, sitaki kuleta vurugu.
Usimchokoze chana eh.
Sitaki kuleta vurugu. Ni juu niko na hii suti.
Msamehe tu. Eh?
Jonte, acha nikulete kufuli ufungie dogi.
Ndio nikafungia kamutina.
Sasa shika ufungie kadogi. Kafungie hapo ndani.
Yaani fungia kamuti.
Juu najua tukiacha hivyo, hapa kuna mtu anaweza mfungulia.
Eh.
Tuishie. Jonte! Jonte, harakisha bana juu.
Now, explain to me whatever is happening.
Chantel, nilikuwa nimekupromise lazima nitakama up na plan yenye itafanya babangu break up na mamako, si ndio?
Yes, and have you come up with the plan?
Yes, I've come up with a plan. Actually, you are looking at the plan. Mimi venye niko, hii ndio plan sasa. Hivi venye niko.
Ai, Kadusko. By wearing Mr. Odundo's clothes, how does it make it the plan that you are supposed to work with?
Okay, Chantel, najua it's a little bit confusing, lakini acha nikuexplainie detail na detail. Juu unajua mimi na Jonte tumepanga kila kitu. So babe, iko hivi.
Mr. Dundo! Mr. Dundo! Mr. Dundo! Mr. Dundo! Mr. Dundo! Sasa Kadusko kuna Jonte. Umefanya nini Mr. Odundo?
Mustafa, acha kushinda umejipea stress, unasikia? Kuja tu kaa chini ushughulike na masomo yako.
Otieno. Hilo koromeo lako haliwezi kama lina busara. Nitashuka Kenya masomo yangu ilali mwalimu wetu amefunga hapa ndani na tujue alichofanyiwa.
Mustafa, ni mtoto wake ndiye amemungisha hapo ndani na akamfungia ndani ya hiyo store, unasikia? Eh? So sidhani kama inaweza kuwa issue serious sana. Ha? Otherwise, just come and sit down, we'll see what will happen next. Kuja relax na mimi hapa. Hmm? Hiyo ni issue ya mtoto na baba yake. Ulisikia venye Kadusko aliniambia ni baba yake. So usijipe stress. Wacha mzee alale hapo apumzike. Hata ni kama amelala, ataamka atakuita.
Ai, Kadusko. If that is the plan we are supposed to work with, I'm not in for it.
Ona Chantel, sasa unaenda wapi Chantel? Hatuna plan nyingine. Hii plan ndio tunafaa tu work nayo Chantel. We don't have another plan. Eh?
Ai, Kadusko, but this is very risky.
I know, najua ni riski lakini stambui.
Have you thought what will happen to you when your father finds out that ulimkidnap, ukamtoa nguo zake na ukavaa?
Ai, Chantel, mi stambui. Mi stambui. Na acha nikwambie babangu hatajua nilimkidnap. The reason being, nikimaliza hizi nguo, tutaenda tumvalishe, alafu unaona pale kwa takataka, ile takataka ya shule, tukamtupe hapo. So akiamka katajipata hapo kakiwa kamelala. Unaonaje?
Kadusko, mnaongea sana jo, mna waste time manzi. Ama unataka ni abort mission?
Usiabort.
Ni abort mission.
Usiabort John.
Cheki jo.
Usiabort mission. Unajua umefanya abortion mingi sana Jonte. So hii mission usiabort tafadhali, please nakuomba. Najua tumetake time mingi sana than you had planned. Please. On Chantel, Jonte atakuabort mission. Juu hii plan yake. Yeye kama na hii plan. So tufanyaje Chantel? I promise you, hakuna kitu mbaya itakufanyikia. So let us do this plan. So sawa?
Sawa sawa basi.
Kadusko, Kadusko.
Yes, commander. Yes, commander.
Chantel.
Sema yes Commander Chantel, eh? It's for the sake of our relationship. Jonte ndiye anatupatia instruction, yeye ndio commander hapa.
Chantel, iko hivi.
Yes, Commander.
Yes Commander.
Wewe na Kadusko mtaenda mjiposition kwa ile block ya library.
Ile library ile.
Yes. Alafu mimi nikimbia kwa staff room nikaita Madam Sharon na kuja waone. Sawa sawa.
Sasa Jonte ina noma.
About turn. Full salute. Off salute. Forward move.
Ona Jonte, wala usikawie walai.
Yes. Move.
Sasa Jonte, sawa, haina noma, utatupata napo kwa library.
Sawa sawa. Sawa.
Venye tuliongea.
Sawa.
Jonte, asante kwa kunisaidia walai.
Move.
Uni brother yangu. He's my good brother.
Ng'ombe hii. Wewe Kadusko lazima kitakuramba. Lazima Chantel akuwe wangu. Acha nikaset bomb.
Jonte, how dare you enter the staff room without knocking?
Yes, madam. Teacher, I'm sorry, ni venye kuna emergency.
Emergency gani hiyo?
Teacher Kadusko amekidnap babake, alafu akamfungia kwa store ya class.
Jonte, I'm not ready for your jokes.
Teacher, I'm not joking mwalimu, niko serious.
And why should Kadusko kidnap Mr. Odundo?
Teacher, mwalimu pia mimi sijui mwalimu. Nimejaribu kumuuliza the same same question, akaniambia Mr. Odundo ni babake na anaweza fanya kitu yoyote yenye anataka. Na hata mwalimu ameniambia anaweza muua na hakuna kitu mnaweza fanya.
What?
Teacher amesema hivyo.
Kadusko must be out of his mind. Anawezaje kidnap babake?
Teacher nakwambia kwanza huyu kijana anaongelelea babake vibaya. Teacher, hata mimi nashuku Mr. Odundo. Kadusko si mtoto wake mwalimu. Si mtoto wake. Juu angekuwa mtoto wake angekuwa anamuongelelea hivyo mwalimu.
Hebu tuende kwa hiyo class.
Mwalimu twende.
Jana anaongea vibaya kuhusu babake.
Kadusko, uko sure hii plan itawork?
Chantel, plan lazima itawaka. Kenye tutafanya, tutakaa hapa hivi, tujifanye we are having a romantic moment. Sawa sawa. Ndio Madam Sharon akituona akiwa mbali, adhani mimi ni Mr. Odundo. Juu nimevaa nguo zake. Automatically atajua Mr. Odundo anamcheza na mtoto wake na ata break up. Sawa sawa. So usijali, hii plan lazima itawaka.
Hi babe, why do I have a bad feeling that this plan isn't going to work?
It is going to work. Hiyo bad feeling uko nayo, hiyo ni uoga. Wewe ni kuogopa, unaogopa. Yaani plan ni kali hadi inafanya uogope. Hii ni plan horror hii. Eh? Plan inakuogopesha. Hii plan lazima itakusiogo.
Kadusko, ndole Madam Sharon na Jonte.
Eh? Walai.
Eh.
Tufanyaje? Tuanze kujifanya we having that romantic moment sahi.
Sawa.
Sasa kuna style nyingine niliona kwa movie. Alikuwa sijui amekaa hivi. Alafu sasa ikaa hivi sasa. Sasa kanikana kukisi.
Na mimi.
Ama kama sasa utajifanya umenishika, nishike.
Abo.
Basi hivyo sasa. Sasa mimi nikai basi. Ama nikaweka mguu hivi pia.
Eh, unajua sawa ni mrefu na kaka mda.
Eh, si ndio sasa.
Jonte, umeniambia Kadusko amekidnap Mr.
Yes, madam.
Odundo akaenda akamfungia kwa store ya class.
Yes.
But mimi nikiangalia vizuri naona ule ni Mr. Odundo wakiwa na Jonte, is this Chantel?
Yes.
Mr. Odundo anafanya nini pale na Chantel?
Teacher, ule si Mr. Odundo.
Jonte, can you stop playing with my mind? Unaniambia ule si Mr. Odundo na najua vizuri nguo zenye Mr. Odundo alikuwa amevaa.
Teacher, zile ni nguo za Mr. Odundo, lakini mtu mwenye amevaa ni Kadusko. Si Mr. Odundo?
Kadusko?
Yes, madam.
You mean Kadusko amekidnap Mr. Odundo akamtoa nguo zake na akavaa?
Ndio madam.
What?
Mwalimu hata vile tu aliniambia tu idea nimsaidie kukidnap Mr. Odundo. Teacher, mimi nilikataa kabisa, nilikataa kabisa. Nikamwambia hivyo si vizuri, lakini Kadusko hakusikia mwalimu. Hakusikia.
Wacha ataniona.
Kadusko, ndio Madam Sharon anakuja hapa.
Wapi?
Hapa.
Walai.
Eh, ndule huko.
Ai, Jonte alikuwa ameniambia Madam Sharon hata karibia pale tuko.
We, tutoroke juu Madam Sharon akifika hapa ataona uso wako si ya Mr. Odundo.
Walai, twende, twende, twende.
Eh.
Kadusko, Kadusko, simama hapo. Kadusko, Kadusko. Sasa wanakimbia wakienda wapi? Jonte! Sasa hizi ni funguo za mwanafunzi mgani?